Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtumishi wako askofu wa makanisa ya Earthquake International Church, na leo tena tuko hapa tunakuletea neno la Mungu. Wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu kila kunapoitwa leo, ninaamini kabisa Mungu atakubadilisha. Wale wanaoumwa magonjwa yatawaachilia, haijalishi anataka au hayataki. Wale walio kwenye dhiki na mateso, Mungu atawainua. Huyu tunayemhubiri hapa ana nguvu kuliko waliowahi kuwa na nguvu, na mimi ni miongoni mwa watu niliyeshuhudia mwenye nguvu huyu, ndio maana ninamwamini. Kumbuka, ni mganga wa kienyeji aliyeokoka na ni jambazi aliyeokoka. Kumbuka, nimekula hasara ya watoto wanne kwenye uganga, nimekula hasara ya vitu vingi kwenye wakati natumikia miungu. Kwa hiyo ninakwambia huyu Mungu ambaye ana nguvu kuliko waliowahi kuwa na nguvu. Na ninalo somo jingine tena leo linalohusiana na Kristo Yesu huyu aliyeahidi kuwepo katika dunia na kawa mkombozi katika wanadamu. Kwa hiyo nisikilize, ewe mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo katika hii dunia, uliye karibu na uliye mbali, msikilizaji wangu, ninalo neno linaloweza kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Ukitaka kutupata, tuko Dodoma, tunapatikana Dodoma, makao makuu ya Tanzania, na tunapatikana kata ya Kizota, maeneo ya Mbuyuni. Tuko hapa. Ukitaka kufika, unapanda daladala naelekea mnada mpya. Utakapofika kituo kinaitwa Nyanza au Sabato, unaweza kushuka pale, utauliza kanisa la Askofu Allen Chibaluwa liko Mbuyuni. Utafika pale, utakutana na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa. Kwa hiyo mimi ninayesema na wewe ndiye ninaamini ninachokisema na nimeshuhudia, na Mungu ameniokoa na kuniponya katika mengi, na sasa natamani nikusemeshe wewe ambaye bado uko kwenye shida, uko kwenye dhiki. Namsema huyu Yesu aliyekuja duniani kama ufufuo na uzima, alijitambulisha kwa wanadamu. Na kitabu ambacho tunaenda kusimamia ni kitabu cha Yohana ile sura ya 11, stori ya Lazaro saa amekufa. Unisikilize ewe mwana wa Mungu, kabla sijasoma maneno, naomba niombe dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema na rehema, wewe uliyenipa nafasi tena leo, kuna mtu anaumwa, naomba akapone. Kuna mtu anaye mateso juu ya mwili wake, naomba akafunguliwe. Kuna mtu ametekwa, ameumizwa, naomba faraja yako kwa neno hili liende likatende miujiza ya kutosha juu ya maisha yake na akawe huru tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, Kristo Yesu alikuja duniani ana malengo mengi, lakini nataka nizungumze juu ya lengo hili moja kwenye kipengele hichi. Kuna wakati alijitambulisha kama ufufuo na uzima. Neno ufufuo maana yake anaweza kufufua vilivyokufa, maana yake anaweza kubadilisha kisicho na tumaini kikawa na tumaini. Maana yake anaweza kufufia kisicho na nguvu kikawa na nguvu. Maana yake anaweza akatabiri kitu kisichohalisia kikawa halisia, na ndiyo maana akasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Na labda nikwambie kwa nini alisema mimi ndimi. Utambulisho huo aliutoa kwa sababu ya nini? Kwenye hiyo siku kulikuwa na shida kwenye familia moja ambayo ilitokea kifo, kilitokea kwenye ile familia, mauti ilipita kwenye ile familia. Ilikuwa ni familia ya mtu mmoja, ya binti wawili wanaitwa Martha na Mariamu. Wale Martha na Mariamu walikuwa na kaka yao anaitwa Lazaro. Yule Lazaro alikuwa ni rafiki yake Yesu. Biblia nasema Kristo Yesu wakati ameachana na Lazaro, kuna mahali alienda. Alipokuwa ameenda, akapata taarifa kupelekewa na Martha na Mariamu, akaambiwa ndugu yako ana hali ngumu, amekamatwa na homa. Biblia inaniambia Yesu akasema, ninakwenda ninakokwenda, lakini nitarudi, nitakuja nimponye. Wanafunzi wakaishangaa ile lugha, lakini baadaye yule mama akaleta taarifa akasema, Lazaro amekwisha kufa. Na Yesu akawaambia wanafunzi, tutakwenda kumwamsha. Kukatokea mashindano, ataamkaje Yesu? Yamkini amelala usingizi, amelala nini? Kuna wakati Yesu akawaambia wanafunzi, Yule Lazaro mliyemjua yuko hai amekwisha kufa tayari, lakini tutakwenda kumwamsha. Bwana asifiwe. Wakati walipomaliza harakati zao walikoenda, walianza safari ya kurudi. Yesu akaambatana nao kupita kwenye familia ya Martha na Mariamu. Ikawa ni siku ya nne ya kifo cha Lazaro, tayari amekwisha kuzikwa tayari. Tumaini la wanadamu wa kawaida hawawezi kuamini kama Lazaro anaweza kainuka. Sikiliza, Mungu sio mwanadamu. Mungu hana uwezo sawasawa na wanadamu. Mungu anafanya vitu vinavyoitwa ishara, vinavyoitwa miujiza. Anafanya zaidi ya uwezo wa mwanadamu, anaweza kufanya chochote mpendwa. Na hapa alifanya lolote na chochote wakati aliyotaka. Alipofika kwenye ile familia, Biblia inaniambia Martha na Mariamu wakalia, wakamwambia Kristo Yesu, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Wakamchukulia Yesu kwa tafsiri moja kwamba anaweza kuponya magonjwa ila kufufua hawezi. Ila Yesu akajitokeza akasema, sikia ewe Martha na Mariamu, mimi ndimi ufufuo na uzima, wala hapana mwingine. Maadamu nimefika kwenu, lolote linaweza kutokea. Ninachokitaka kwenu ninyi, aminini nimefika, na aminini kwamba inawezekana nikafanya jambo la ajabu. Biblia inasema Yesu akawasemesha tu, akauliza, je, huyu Lazaro mmemzika wapi? Majibizano yakaendelea kutoka, wakasema, sikia Yesu, Lazaro tumemzika pale, ila ni siku ya nne. Wewe una uhakika amekwisha oza, utafanya nini kwenye kuoza kwake Kristo? Yesu akawalazimisha akasema, nipelekeni mahali mlipomweka kaka yenu. Ninajua mnajua ameoza, lakini nataka niwaambie bado mimi ndimi ufufuo na uzima. Sikia, wakamchukua wakampeleka mahali lilipo kaburi. Walipofika kwenye lile kaburi, akawapa ajenda nyingine, akawaambia, mniambie sasa nini ambacho mmeona? Akasema amekufa siku ya nne. Huzuni Yesu ikampata, ilipompata akawahurumia wale watu, naye akalia, lakini akawaambia, sikia, liondoeni lile jiwe, liondoeni lile jabali kwenye mdomo wa kaburi. Bado alijitetea Yesu, Lazaro ananuka. Yesu akasema, sikia, pamoja na kunuka kwake, nataka mliondoe lile jiwe. Sikia, nilikwisha kuambia mimi ndimi ufufuo na uzima, naweza badilisha mambo yote yoyote yaliyowashinda wanadamu. Baadaye Martha na Mariamu wakajitia moyo, wakalitoa lile jiwe. Kitu gani ambacho Kristo alifanya baadaye? Baada ya kuliondoa lile jiwe, Yesu akasogea kwenye lile kaburi. Aliposogea kwenye lile kaburi, alimwambia Mungu hivi, Mungu, ninajua uko pamoja na mimi wakati wote, jambo lolote ninalolifanya unatenda wewe. Na Lazaro hakufa kwa ajili ya kifo, ila alikufa ili upate kutukuzwa juu ya yeye. Nami niko hapa kwa ajili ya wewe, naamini kwamba unaweza kwenda kujitukuza juu yangu na juu ya jamii ya dunia. Alipomaliza kusema hayo akasema, Lazaro, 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 kama mara tatu. Akamwambia Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka nje huku amefungwa sanda miguuni na mikononi na mwili wake. Biblia inasema Yesu akawaambia ndugu zake, mfungueni aende zake. Maana yake Yesu alikuja na uhuru wa mwanadamu toka aliye hai na aliyekufa. Leo hii ninakuambia ndugu yangu mpendwa, kuna wakati watu wameshindwa kuamini kama Kristo Yesu anaweza fanya mambo ya ajabu, na wameendelea kufa usiku na mchana. Unisikilize, Yesu ana nguvu hata juu ya mauti. Ndiyo maana kaburi lilimshindwa Yesu alipokufa, aliinuka tena. Wewe unayenisikiliza popote ulipo, yawezekana unapita kwenye tabu, kwenye mateso, kwenye shutuma, kwenye namna zote. Siku ya leo nataka nitangaze jambo jipya juu ya maisha yako. Huo uharibifu uliokukalia na ukuachie, hayo mauti yaliyokukamata na yaachilie. Wengine wamekamatwa na mauti kwenye biashara, wengine wamekamatwa na mauti kwenye ndoa zao, wengine wamekamatwa na mauti kwenye miili yao. Ninakemea kwa jina la Yesu, achia miili ya watu iliinuka Yesu alipokufa msalabani. Ndivyo ambavyo maisha ya watu yakaanze kuinuka sasa. Nami nimetangaza jambo jipya juu ya wewe uliye dhaifu, juu ya wewe uliyekata tamaa. Mungu analo jambo jipya juu ya maisha yako tena.
Wewe uliyekataliwa na familia, wewe uliyetengwa na kuonewa, sikia, Bwana analo tumaini lingine jipya. Inuka tena. Oh, tuko hapa tunaendelea kutangaza habari njema. Unaweza ukatufuatilia kwenye masomo na mafundisho tunayoendelea na yakakusaidia, lakini unaweza ukatutafuta kwenye simu zetu zinazopita hapo, lakini pia unaweza ukatuunga mkono kwenye harakati tunazoendelea nazo, ukatuma na sadaka zako hapo zikaendelea kutia nguvu juu ya mapambano tunayoendelea nayo, lakini pia tutakuombea kwa jina la Bwana, utakwenda kuendelea kuinuka. Niombe kwa ajili yako mama, niombe kwa ajili yako baba, niombe kwa ajili yako kijana. Baba, katika jina la Yesu, neema ifurikayo ipite juu ya yule kijana, ipite juu ya yule mama, ipite juu ya yule baba, ipite juu ya kazi, ipite juu ya maisha yake. Waliokataliwa warejeshewe neema, walionyang'anywa vibali warejeshewe, walionyimwa kazi wapokee kazi tena, kwa neno la kinabii ninaloliachilia. E Bwana, tumaini lako likawarejelee tena. Umenituma kwa ajili ya kuwainua watu upya, umenituma kuwajengea uwezo wa kutosha tena. E Bwana wa mabwana, nimesema haya na ninaamini kwamba hivyo ndivyo itakavyokwenda kuwa, na wale watakaotuma sadaka zao, neema yako kwenye mikono yao ikawafurikie, wakaongezewe baraka maradufu, na wale watakaotafuta kwenye simu ya Bwana, wape neema ya kufika mahali hapa, wapokee kile wanataka. Nami ninawaombea vyote katika yote, amani yako ikatawale na uzima wako ukawafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.